Hello, hello, my people. Once again, this is The COOLKID. Welcome to The COOLKID Show. You have been watching The COOLKID. Make sure you subscribe to my YouTube channel at The COOLKID. Guys, nimekuwa nikifanya story ya huyu msichana kwa jina Amazing Faith. Kwa wenye mmekuwa mkiwatch content zangu, content yangu, story yake mmekuwa mkifuatilia. Nimekuwa nikifanya story yake moja mbili pale. Yani remember she is a girl who like girls. Unaona vitu kaa hizo. Sasa nimekuwa nikifanya story yake, huyu msichana manzi anateseka kwa hii relationship. We, aki si amepitia. Aki amepitia sana. Lakini leo ngoja. Yani you can imagine in a relationship, yani ni msichana mpole, anajaribu kila kitu, anajaribu chenye wanaume wanaweza jaribu to make your woman happy. Sasa yeye pia anafanya the same thing. Anajaribu, anafanya anything to make her girl happy. Lakini yeye naye ni nani? We shetani. Yani yeye ndo sasa Queen Elizabeth. Ye ni Delilah. Yani to an extent, msichana wake anamcheza na mwanaume. Unaona vitu kama hizo. Aki mimi pia namuoneaga tu huruma sana. Lakini leo my people, I have a very very good news. Niko na good news. Yani msichana si ameomoka. We guys, venye nilikuwa nimeenda hapo mtandaoni kucheck hizo vida zangu moja mbili pale tatu, lakini we nikaona comment nyingine hapo moja ambayo ilinifurahisha sana. Kuna msichana kwa jina la Mwende, anaitwa Mwende. Yaani mimi msichana niliona tu venye alicomment hapo chini, lakini kidogo kidogo ni venye nilikuwa nimetulia tu hapo nilikuwa nimetulia sebuleni. Mimi ni nani, nikapata message yake akanitext, "Hi the COOLKID, you are talking to Mwende." Nikamuuliza, namba yangu mpata wapi na mbona wanitafuta? Akaniambia, we the COOLKID, naomba unisaidie hapa. Kuna huyu msichana ambaye umekuwa kufanya story yake anaitwa Faith. Yaani msichana mpole. Yaani msichana understanding. Pia nikaanza kusema we si basi mashallah, yani Mungu ameshuka. Naona miujiza inataka kufanyika sasa hii. Nikamwambia endelea kuniambia zaidi. Akaniambia we mimi msichana mwenyewe nimempenda lakini ubaya ni niko Mombasa. Ama nikamwambia hamna shida. Uko Mombasa hamna shida. Akaniambia the COOLKID. Aki mimi niko tayari. Niko tayari huo msichana, yani naomba uniunganishie mstari na mlipia hata fare sahi aje Mombasa. Yani sasa ni kama Faith ashapata green card. Anataka ku travel Mombasa. But anyway she's in Nakuru County. So sio big deal sana, hata akitumiwa hiyo 5K ya fare to Mombasa hakuna shida, msisikie vibaya. So guys, mi venye nilikuwa nimesikia historia yake nikamwambia hamna shida. Unajua mi pia namuoneaga sana Faith huruma. Sasa nataka tu nimsaidie. Juu naona amezunguka sana. Amezunguka hadi akachoka na maisha. Sasa hebu acha sasa nimrudishe sasa kwa ile hope. In the next but sikumwambia Faith hii story. Sikumwambia. In the next few hours hivi tutakuwa na yeye hapa hivi kwa show yetu. At least niweze kumjulisha mapema, at least roho irudi. Aweze kuwa na ile interest ya kupenda tena. Lakini sasa cha ajabu cha nishangaza sana. Msichana aliniambia kuwa na mtoto. Si mwajua tena mtoto is a blessing from God. Sasa kuna ako katoto. She's a pretty pretty lady. She is called Fatma. Akona wiki 2. Mtoto ambaye amezaliwa tu hivi karibuni. Lakini sasa mimi nikamuuliza, ulipata pata vipi ama nini ilifanyika? Akaniambia obvious wewe unajua tu. Msichana hizi akanipea mimba ni mwanaume obvious. Nikamuuliza kwa nini ilifanyika? Akaniambia we mama yangu si alikuwa ameniwekea pressure kwa kuwa mamake akawa anajua historia ati yeye ni rainbow. That's why alikuwa amempressure sana. But alifanya tu hivyo kufulfill hiyo, at least a satisfy mamake afurahie, but yeye kwake mwenyewe haimfurahii, hapendi kuwa na mtoto. Lakini sasa venye imeshakuja, I hope vitu zitakuwa poa. Sasa kama je yeye sasa unaona Faith ile upande mwingine alichezwa na msichana, msichana akaenda akamcheza na mwanaume. Sasa huyu naye wenzangu, hii naye mamake huyu msichana huyu Mwende alimpressure aweze kumpatia mtoto. Mwende naye alikuwa anajaribu kucover up kuwa yeye sio lesbian. That's why aliamua kufanya hicho kitendo. Lakini sasa je, hebu tuangalie kama je Faith atamkubali na huo mtoto ama atapayuka aseme we mimi zi. Mimi as long as umesha move on na mwanaume bana zi, mimi siwezi nikaingililia hapo kati. Anyway, acha akuje at least tuweze kusikia kutoka kwake. Guys, don't forget that Mwende ako na mtoto ambaye amezaa na mwanaume, sio mwanamke. Sawa?
Anyway, thank you so much. This is The COOLKID. Make sure you subscribe to my YouTube channel at The COOLKID. Like, comment and share. Bye bye. Acha nimlete kwa show in the next few hours.